Mambo vipi? Ya, BASATA nashukuru kuwaona hapa. Ya, nimeanza kuwasalimia najijua vitu ambavyo naongeaga. Kwa hiyo ni mtego ndugu zangu. Lakini ni wasikivu. Na kama hamjamfungia Mwana FA nyimbo yake ile alisema pesa sio matako. Na yuko hai mpaka sasa hivi. Naamini na mimi mtaniangalia kwa jicho lenu zuri viongozi wangu. Ya, Mheshimiwa Mwana FA, yaani ni ngumu ndugu yangu ulitabiri vizuri ile neno. Ya, sio kwamba kila mtu anazo. Lakini haya makali yapo tu ndugu yangu. Hatuna shida nayo. Na mwaka jana niliona taarifa habari serikali nyinyi wenyewe mlitangaza, alikuwa ni nani yule, ni makamu wa rais. Alisema kuanzia leo anatukataza sisi vijana tusipende mashangazi. Ya, ile taarifa nilipokea kwa moyo mdogo sana mheshimiwa. Ya, sisi wengine tulivukaga kutembea na mabinti 2000 tunadili na mashangazi. Ya, na uzuri wa mashangazi ulipata ambayo ni mjane. Kwa vizuri sana. Hao mabinti hao wadogo wadogo wanatusumbua, sisi tuko vizuri. Na tunaambiwa hapo kuna tuzo baadaye. Kwa hiyo hapa tunakuja kama kujinadi. Kwa Kiswahili cha kawaida tunakuja kujiuza. Ya, yani hilo neno kujinadi wamelificha tu, lakini sisi tumejiuza. Naona wenzangu wamepita hapa wamejiuza wengi, ni zamu yangu sasa. Ya, kwa hiyo niangalie kwa jicho la tatu kama nafaa kwa matumizi yako ndugu yangu. Ya, lakini uwe makini sana, maana unaweza ukanichukua kwa matumizi lakini mimi nikakutumia wewe. Maana sisi wengine tumekomaa. Ya, na napozungumzia mashangazi watu wanajua akasema oh, anatania shauri yako. Hapo mashangazi wa sasa hivi sio kwamba ni wa miaka ya nyuma. Sasa hivi hata ninyi wa 98 nyinyi ni mashangazi pia. Miaka inaenda sana sasa hivi ndugu zangu. Zamani mashangazi anaanzia 87 huko, lakini sasa hivi nyinyi wa 98, 95 mmeshaenda. Ya, nilipataka lishangazi limoja linakaa Kimara jamani. Lishangazi alikuwa na pumu yule. Shangazi anauma miguu inawaka moto. Ya mashangazi mengine mimi najua namtumia, kumbe naye ananitumia mimi. Ya, nilipata tabu sana. Alafu mnafurahia ujinga nyie. Kuna viongozi hapa jamani, hebu jisitirini basi.